Wanyonge wahangaika na watoto kuteseka kwa machafuko ya vita, ya vita, kwa machafuko ya vita, muhimu kusuluhisha kwa machafuko ya vita, kwa machafuko ya vita, mukipuuza tutakwisha.
Kuna dawa nimeziitisha, hebu nifanyie fikra.
Amani imetoweka duniani, patashika, wanyonge wahangaika na watoto kuteseka kwa machafuko ya vita, muhimu kusuluhisha kwa machafuko ya vita, mukipuuza tutakwisha.
Alafu mwambie Sheikh Yusuf achomeke pale tu kwa Abdallah. Huo Sheikh Yusuf uko mbali socket.
Matat qulubu nnas, matat min النخوة, اصرخ بكل الأحساس، إن الإنسان إخوة. أهلكنا نفوسنا في قتال لا يفنى، تبنا إليك يا ربي سامحنا، توسلنا بسيدنا محمد سنة.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala Allahu ta'ala: wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah asema wala wasidhani wale wanaoendesha dhulma juu ya mgongo wa ardhi kwamba Allah haoni. Allah anaona kila kinachoendelea. Anachokifanya Allah anawaahirishia muda mdogo tu waje wakutane na siku ambayo macho yatakodoka. Tunaishi ulimwengu wa dhulma, tunaishi ulimwengu wa kuumizana. Tukiangalia sekta ama taasisi tasnia ya mapenzi, tulikotarajia kubwaga moyo, tunajikuta tumechoka, hata hamu hatuna. Wanaume tumechoka na wanawake wamechoka. Lakini kidogo tu, wanawake nanyi mnatuumiza, baadhi yenu mnatuchosha. Kila mwanamme kulingana na mfumo wa maisha ulipofika, anatamani akutane na mke ambaye atakubali matokeo, mke ambaye ataikubali hali ya mume. Ikiwa bajeti na shilingi 5,000 twende, ikiwa bajeti na shilingi 3,000 twende, hali ilivyo. Mme anayekutana na mke ambaye anakubaliana na matokeo, mme huyu moyo wake unakuwa na amani. Hali iko tofauti kwa baadhi ya wanaume, kwamba wamekutana na wanawake ambao wamekuja kwenye ndoa, lakini shabaha yao ya kuja kwenye ndoa sio ndoa, bali kuna kitu walichokilenga. Yaani mahitaji yao binafsi yamekuwa ndio msingi wa ndoa, alafu ile ndoa iliyotakiwa ndio ipewe kipaumbele imekuwa ziada. Angalia tamaa inavyosumbua baadhi ya wanawake. Wamefika mara baadhi ya wanawake wakija kwenye ndoa wametaje mali. Nyumba ngapi leo unakutia mtu ndoa inakufa, nyumba inauzwa, inaingia kwenye mgao. Umehangaika kutafuta pesa kwa njia nyingi, kwa njia za hatari, hata kuiriski roho yako. Umefika mahala umeibuka na kijibanda, unajua sasa hapa wala nitasimama. Kumbe inawezekana na mke unaanza kununua kiwanja na kuangalia, umesimamisha jengo na kuangalia, anasubiri sasa hapa mambo yameshakaa vizuri, anajua nikilianzisha tunapiga paso. Kwa hivyo kuna wengine mnaogopa kuvunja nazi maji yasimwagike, kwa sababu pasu hiyo inanukia, mmebakia mnateketea kwenye nyumba, yani mnaning'inia. Lakini kuna wengine nyumba zimeuzwa, Lakini baya zaidi, kuna wengine imefika mara mmoja amewekwa sumu katika chakula. Hebu sikiza scenario hii inavyoumiza sana. Mume baada ya mafanikio ya uchumi ametangaza dhamira yake, anataka kuongeza mke. Mke anamwambia hapana, suna zipo nyingi, umeiona hiyo tu. Lakini yule mume akasimama kwenye msimamo, ikafika mara akathibitisha kwamba nimemaanisha, ninaoa. Mke yule alipoona mbinu zote alizozitumia za mchezo mchafu zimeshindwa, kagundua kidume hiki kinaoa. Alichofanya ni kutengeneza mazingira ya kumwekea sumu. Tupo baadhi ya wanaume tunatangulizwa akhera ni kwa sababu ya mali. Maisha haya yani yasomeke, ukiwa lofa shida, heshima ndogo, ukiwa na hela unawindwa mpaka na sumu. Haya maisha yapoje haya? Hatuyasomi somi haya. Sasa mwanamke alichokifanya, ameandaa chakula vizuri. Siku hiyo amejipula, katoka, yani kajipimpu hivi vijana wanasema, katoka pamba sana. Kwa hiyo chakula kimetengwa, mume anakaribishwa, mke ameshavaa nguo nzuri, akiashiria kwamba ukimaliza kula cha mdomoni na vingine vyenye kustahili kuliwa vipo tayari vinakusubiri. Perfume inanukia vizuri, yani unaitwa njoo, njoo. Basi mmekala chakula, kabla ya kuanza kula chakula anamwita mtoto, njoo tule mwanangu. Mama anamzuia mtoto, mwache aje tule, anamzuia. Matokeo mume akaamua akachota tonge kampa mtoto, yule mke akaputa mkono. Kwa nini unaputa? Akaanza kumpiga. Mapigano yakaenda, mke ikabidi aseme, nimekuwekea sumu. Kwa nini uniwekee sumu? Sitaki uoe. Shida yako nini? Tutagawana mali. Hivi ndivyo ilivyo. Okay, huyu kakutwa na hili, wewe unakutwa na lipi? Jirani yako anakutwa na lipi? Kila mmoja asona hili ana lile. Ni sauti ya Mwalimu Dimoso inakusalimia mpenzi mdau wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmadu wa nusalli ala rasulil karim. Amma ba'd. Katu Sheikh Dimoso.
Ndio. Iache kama ilivyo ya kushoto, peleka kwa mbele kule. Sogea.
Ehe. Ishike.
Mzee basi kuna majungu kule. Mafundisho yenyewe. Action sheikh.
Kwanza kabisa tuchukue fursa hii kumshukuru Sheikh Hassan Ngonyo kwa kutusomea sauti yake nzuri. Alhamdulillah, Allah amlipe na azidi kumuongezea fani hii ili tufaidike nayo, na kwa kipaji hichi afike mbali. Na watu wanaotafuta vipaji basi wamuone yupo. Na tulipokuwa msikitini alitangulia Sheikh Omar, naye alishamaliza habari zake kule, hivyo hajasoma hapa, nafikiri yuko hoi, lakini mashallah, Allah amlipe kheri naye Sheikh Omar. Mwalimu Dimoso tumemmisi sana, siku nyingi hatukuwa naye, lakini siku mbili hizi nimezungumza naye, tulitamani tusali naye, lakini naye alikuwa na hutuba pahala pengine. Basi angalau tuwe pamoja Ijumaa amekuja na ametupa kilma mukhtasar, ametupa neno fupi tu lakini lina maana. Hii inaonyesha maisha kweli yana vurugu. Sasa suluhisho la maisha ili maisha yasiwe ya namna hii ni dini peke yake. Hii dini imeletwa ili tuache mienendo yetu yote ya batil na itikadi zisizokuwa sahihi. Na haya yote yanasababishwa na uharibifu wa moyo. Moyo ukitenda madhambi unaingia doa, na kila mmoja ana madoa yake. Kuna mwingine moyo umekuwa mchafu mweusi kama chungu, na moyo ndio kiwanda cha kutengeneza matendo mazuri tuliyazungumza kule kwenye Ijumaa. Nigusie tu baadhi ya pointi 1, 2, 3, halafu mi leo sina mawaidha, nataka na mimi niongee kiufundi kama Sheikh Dimoso kifupi. Khutba ya leo tulioisoma ilizungumzia hamiyatu it'amu ta'am, ule umuhimu na ufaradhifu wa ibada nzito ya kulisha chakula. Hii ibada Ni ibada ambayo inafungua mara moja maisha yetu na hali zetu, na ni ibada imesisitizwa, bali tumeona ina uzito mkubwa kuliko hata kusimama usiku. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanani. Binadamu akiletewa ibtilaya na Mwenyezi Mungu, akakadiriwa, akadhikiwa riziki yake, pesa haziingii, hulalamika bure na kusema Mungu kanyongesha mimi. Lakini Allah anasema huo ulofa na umaskini unaupata, kalla, sivyo hivyo, bal la tukrimuna liyatima, hamkirimu nyinyi, hamna takrima na mayatima. Lakini wala tahudhu ala ta'amil miskin, hamhimizi nafsi zenu kulisha maskini. Asolisha na asokirimu mayatima, basi huyu maisha ya dhiki ni kawaida, lazima Allah ampe takadiri ya riziki yake. Yoyote anayefanya mchezo na kulisha lazima Allah amtaje. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi, anayetoa chakula si kwamba yeye hana haja nacho. Manake unajua mtu anayelisha kwa sababu anacho na ziada. Allah hataki huyo. Yuhibbuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, wanatoa chakula pamoja wanakipenda, kumpa maskini, yatima, asira. Na wenyewe wanasema innama nuti, kwa adatu asli, si vinginevyo, ingekuwa si hivyo tusingefanya, lakini innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Tunatafuta radhi za Allah. Radhi za Allah zimefungamana na rehma zake. Allah akikuridhia anakufungulia milango. Lakini kule tumeona mtu mmoja alitajwa akilaumiwa kwa jeuri zake, tukaambiwa raaita alladhi yukadhibu biddin, simtaji jina lake, fadhalika alladhi yad'u liyatim, anaipinga dini na kusukuma mayatima. Afu Allah sema wala yahudhu ala ta'ami, hahimizi kulisha masikini. Umeona jambo hili? Lakini Mtume akasema afshu salamu wa at'imu ta'am wasallu bil-laili wan-nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Salimianeni. La pili, peaneni chakula. La tatu, simameni usiku watu wakiwa wanakoroma, mtaingia pepo ya salamu kwa amani kabisa. Jengine, huyo Nabii Ibrahim alishawahi kutoa chakula kwa masimango akaulaumiwa na Allah, al-itab ala Ibrahima, na aya zilikuja. Sawa eh? Alimwambia mtu kula, lakini dini yako nani? Si Muislamu. Ambaye basi usile. Jibril sifa zake ni nyingi. Kwanza kuitwa yeye peke yake Jibril, lengo la kuitwa hilo jina kwa sababu ana nguvu kuliko malaika wote, na heshima yake, makazi yake chini ya arshi ya Allah. Tatu zaidi, ni mzuri kuliko malaika wote. Nne, rangi zake zafarani, nyekundu, kijani, lakini zimeloana kijani kibichi zaidi. Ni mzuri, ana heshima, ni mtiifu, Allah kamchagua. Na kwa ule ubora wake hata Mtume alimuona mara mbili kwa ule ubora wake. Sawa eh? Alimuona siku anapewa wahai na wakati anakwenda Isra kwenye mkunazi pale alimuona. Na ni malaika kwa sababu ana cheo kikubwa, ana tabia hata hapa anaweza akaja sasa hivi. Naweza mkasema tumekaa yule Riadhi, kumbe si Riadhi, ni yeye. Jibril imethibiti bwana kukaa na watu. Hadithi ya Sayyidina Umar bwana, eh? Asema idh mara ghafla itala alaina rajulan shadidun bayadhi thiyabi shadidun sawadu sha'r la yura alayhi atharu safar wala ya'rifu minna ahadun. Mtu katokea na tabia yake kwa sababu ni mzuri, huwa anakuja kwa maumbile ya binadamu mzuri kuliko wote. Sayyidina Urwa alikuwa mzuri akijifananiza naye, akaja kukaa katika kikao cha kheri. Jibril amepewa peke yake fursa hizi, na ameleta mara mbili salamu kwa mitume, kwa Mtume sallallahu na kwa Ibrahim. Yeye ndo alimwambia Ibrahim, inna Allaha yukri'uka salam. Yeye peke yake katika mitume ndo alileta salamu kwa Ibrahim.
Salamu ya pili pia alileta kwa Saida Khadija mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alishai kumwambia Jibril, Ibrahim, inna Allaha, mimi nimetoka kwa Mungu, si nipo kwenye arshi. Na wanasema yeye ndo mkubwa kuliko malaika wote, na yeye peke yake ndo mwenye mbawa nyingi kuliko malaika wote, mbawa 600 peke yake. Mwingine ana mbawa 10 tu. Kwa hiyo mheshimiwa. Alafu peke yake kuna sababu ya kuaminiwa. Amepewa sababu ya uaminifu, leo sihitaji, lakini ameaminiwa mpaka kupewa wahai kutoka mbinguni. Na Allah mwenyewe kwanza amemheshimisha. Yaani malaika yote anayekaa karibu na Jibril apata status. Hata huyo malakul mauti mwenyewe. Siku anakufa mtume ambie ile hiki, tuongozane basi. Na popote anakopokuja Jibril, hata yule malaika mwenye mamlaka makubwa hajawahi toka hapo, lakini akiona safari kaja Jibril naye hufuata. Malaika Ismail, mlinzi wa Babul Hafdh, hajawahi kushuka maisha wala kupanda, lakini alishawahi kushuka duniani mara mbili, siku alipokufa mtume na siku alipokuwa Isra wal Miraj. Kwa sababu gani alishuka? Na pale kuna ulinzi mkubwa. Sawa, aliadhini Jibril kwa ajili ya malaika wote wateremke. Jibril kashaadhini, wewe unasubiri nini sasa? Hutaki kwenda kumuona Jibril? Faman Muhammad. Sasa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye atakuwa na sallallahu alaihi wa yeye atakuwa nani mpaka amsalishe Jibril? Mtume peke yake katika watu wote duniani kamsalisha Jibril pale Isra. Pale msikiti ule basi una mambo mengi, lakini ukienda pale kuna jiwe lina kidole cha Sayyidina Jibril, kalitoboa kwa kidole chake cha shahada na kumfunga buraku pale. Na lile sakhratu sharifa lilopaa lile kumfuata mtume ndo alizuia. Mbia tulia hapa, kwani si anarudi huyu bwana? Haya, tuachane na hayo. Sasa huyu alikuja akamwambia Jibril, akamwambia Ibrahim, nimetoka kwa Mungu nina salamu zako. Sawa. Lakini yuatibuka ala ma fa'alta, anakukemea hujawa muungwana. Mtu kaja kula chakula unamfukuza kisha kisa si Muislamu. Alokufundisha dini hiyo nani? Basi miaka 40 si Muislamu, Allah anampurulia riziki yake na hata hamsahau. Wewe siku moja tu bwana. Ibrahimu cheo cha kuitwa Khalili, Jibril anamfundisha mtume, ambia limadha takhadha Allahu Ibrahima khalilahu, amefanywa kipenzi huyu. Unajua kwa nini? Ambia sijui. Asema li tamihi tam, kulisha chakula tu, kulisha chakula. Huyo mfalme Najashi ametajika na utukufu wake mkubwa, sawa alikuwa analisha chakula. Uwais Karne amepata daraja kubwa mpaka mtume anaambia kina Umar, marais wa Waislamu wenye sifa tele, wakaombewe dua na mtu wa kawaida bwana. Wewe unaona mchezo nini? Umar radhiallahu ta'ala anhu pale Madina pameleta tetemeko, zilzal ardhi, kanyanyua mguu tu, hajasema mengi, asema wewe ardhi unatingishika. Ala ahdi Umar, zama zangu sijafanya uadilifu, niambie. Basi alivyofanya vile, ardhi imekaa kimya. Ulama anasema ikitingishika tena ujue kiama. Anahutubia Saria radhiallahu ta'ala, yuko Rum, anapigana na makufar, wamezungukwa huko nyuma na makufar. Anawaambia Waislamu, pandeni juu ya mlima, tunavamiwa, pandeni. Wanapanda wao, wanazunguka makufar. Ambia wewe una macho ya nyuma, umejuaje? Wako Rum, Italy. Asema nimeisikia sauti ya Amir al-Mu'minina Umar. Yuko wapi? Yuko Saudia, Maka. Yeye alikuwa amekaa kwa kiti na masahaba, ambia masahaba subirini hapa, ya Sari al-Jabal. Simu hiyo. Ya Sari al-Jabal. Sari, angalia nyuma huko, ambia nimemsikia Amir al-Mu'minin anambia niangalie nyuma. Unaona mtu mchezo huyu? Si mchezo. Eti mtume ambia nenda ukamtafute mtu anaitwa Uwais akuombee dua, kwa sababu anamlisha chakula mama yake. Kwa hiyo vyuma vinakaza ukiwa hutaki kulisha. Hii ndio ilikuwa mada yetu. Yaani ukijiona wewe wa mia mia utabakia kuwa wa mia mia hivyo hivyo. Yaani ukijihesabu mimi sina cha kwangu hakinitoshi, Mtume kishasema chakula cha mtu mmoja kinatosha watu wawili. Usiwe na roho ya uchoyo. Cha watu wawili kinatosha watu wanne. Hatulishi mpaka ije zakatul fitri. Tena zakatul fitri kwa sababu umeambiwa angalia, Ile zakatul fitri yenyewe saumu inakuwa muallaqun baina sama la turfa. Saumu yenyewe Mungu hapokei. Yani kuna watu mpaka leo saumu zao wanahesabika hawajafunga, zimesimama hapo. Unajua kwa nini? Hawakutoa ile zakatul fitri, watu wakala chakula. Yani kile chakula cha siku moja yuhbas, zile saumu zimekamatwa, zimezuiliwa, hazijapanda. Tulishaneni, tulishaneni kweli kweli. Kwa hiyo wanaotusikia tunasema hivi, hata tabia ya kulisha inalainisha moyo. Mtume ndo ilikuwa tabia yake, akilisha watu, akikirimu watu. Kwa hiyo ndo ilikuwa hutuba yetu. Na sisi jamani, lisha watu, tafuta wanyonge, wenye nacho, wasiokuwa nacho, hata kama ni ugali wa muogo ndo hicho hicho, afu muombe Mungu. Sisi tuna markazi ya kitablighi Raiwind India, Nidhamuddin, IPB huko Pakistan, India, Bangladesh. Kule kuna maajabu makubwa sana ukifika katika marakizi zilizoelewa ile kazi kisawasawa ya dawa. Yaani unakuta watu wanagombaniana wageni kuwapeleka nyumbani kwao. Shekhe nipe mimi, yani unagombaniwa mpaka utashangaa. Na ukifika utakirimiwa. Watu wangapi bwana wameenda miezi 4 India, wakija mashavu wao, wakija husifu tu, Wahindi wameelewa, Wahindi wanakirimu watu, tumekula kuku mpaka. Wewe vipi bwana, iga hilo. Sisi zamani tuwasema Wahindi tulivyokuwa markazi hatuna adabu wala shukurani. Wenyewe wasemaga fadhila mfadhili mbuzi, binadamu ana maudhi, sijui hata nani aliemba hivi. Manake wanaleta mbuzi zao wale Wahindi pale markazi. Yaani wakileta leo mbuzi, kesho ng'ombe. Yaani unamkuta mtu eti anashuka na gari yake nzuri anaingia markazi, kabeba mbuzi wawili. Sisi tunachokifikiria hao wanatoa makafara, wana madhambi. Sasa leo nenda mjini, ndo masonara wenye maduka ya dhahabu. Wallahi nakwambieni, mimi siku moja nikasema hawa watatusaidia mpaka kiyama kama na sisi hatujaiga tabia zao. Yaani muhindi yoyote akiona mambo yake yameyumba, anapeleka ng'ombe zake markazi, watu wakale pale, wako mayatima, wako wanafunzi ambao hawana uwezo pale, wako wazee, na mtu yoyote, Sheikh Majaega yule pale ni shahidi. Wako watu wanajua sisi tumekulia, unajua maana ya sufa, tunaitana masufa sisi. Ni mtu hana kitu. Yaani unasema da, shekhe nina ubao, nina njaa, hebu niende markazi hapo nikaangalie kwa jiko la Sheikh Suleiman Omar khidma, pengine nitapata chochote. Avijaja vile wanaume wameleta, na si wajinga wale. Wao watakaa kutumie tu, Mungu awafungulie lao. Na kweli bwana, kuna mzee mmoja niseme Allahumma ghafirrahu warhamhu waskinhu fil janna, anaitwa Sheikh Muhammad Pareka, alikuwa amiri wetu wote Tanzania, namsemea ili. Kuna bwana mmoja baba yetu, shekhe letu Almujahid Kabir, Mungu amuhifadhi, anaitwa Sheikh Arif Yusuf Suria, maarufu, namtaja kwa kheri katika jambo hili. Siku moja aliingia na gari moja Land Cruiser fulani hivi, nishaisahau, na mimi nilikuwa nikiendesha hiyo gari. Yaani ndio zilikuwa zinaingia upya upya hizo gari. Wakati anaingia pale markazi, kama Sheikh Almasi yuko hapa atakuwa shahidi yangu juu ya maneno haya. Alipoingia yule shekhe akaiwasha full light ile gari. Akawasha beam light na full light, aka pa, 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 pa. Ile gari akaionyesha, nafikiri thamani ya taa kama 500,000 ile taa ya mbele. Kwa enzi hizo ni pesa nyingi sana. Basi yule mzee wetu wa Kihindi Pareka akaongea Kihindi, akasema acha Allah kabur farmahe ya Allah, acha. Maana ile acha, maana da, kitu kama hicho kwa Kihindi, kwa kuhurdu. Sasa akasema neno, asema alikuwa mwepesi wa machozi. Akaambia Swahili haielewi kabisa. Umeona hii maneno? Swahili haielewi kabisa. Yale maneno aliokuwa akitusema sisi Waswahili kwa njia, kwa sababu ni mwalimu wetu anatulea kwamba Waswahili haielewi. Yaani Waswahili haielewi nini? Wao sifa yao wanaweka mikono mbele kupokea tu. Umeona? Unaona huyu kutoa. Na kweli yule bwana anatoa kweli kweli na Mungu anamfungulia. Sasa itaelewa lini Swahili nayo itoe? Umeona maneno yake haya. Ikitoa itafungukiwa. Asoelewa anasema katudharau Waswahili. Lakini ukimpata mtu anakuambia ukweli mpende. Basi Mungu awanawirishie makaburi yao, wametuambukiza na sisi. Wametuambukiza na sisi. Pale msikitini nilisema na miaka kama 10 tokea nikiwa kule markazi nasimama katika khidma. Mimi nimelelewa kupikia watu. Mimi najua kupika vyakula vyote, lakini tumepikia makundini.
Tumepikia wanaume wenzangu, tumepikia wake zetu, tumelelewa katika kufanya khidma hivyo. Yaani utukufu wa mtu sisi haturuhusiwi kutumatuma sana. Sheikh Saimu nipe glasi, Sheikh Saimu mimi shekhe niletee hiki, ana kabirun qaumi fa'adhimuni. La, isipokuwa wewe kama shekhe mfano wako uwe yakhdumu utumika na watu. Umeona? Yaani watu wakija mfano hapa kwako, basi mnawishe mikono. Sheikh kula. Ule ndio utukufu wako. Umeona sawa sawa? Huwezi kumuita Sheikh Omar Muia alafu Sheikh Omar ajisogezee kikombe mwenyewe. Wewe Sheikh Othman Michael, kama unataka Mungu akufungulie kupitia hili, fanya hiyo khidma. Fanya hiyo khidma ili kumridhisha yule mgeni wa Mungu, afu uone kitakachokuwa. Si kwamba hayana maana, wallahi yana maana kweli kweli. Hii ndio ilikuwa hutuba yetu. Naomba tukomee maneno hayo, lakini nataka tu kheri hii ifanyike inshallah. Hii kheri hii ifanyike. La mwisho moja tu. Nakumbuka enzi hizo ndio tushazoesha watu kuwafuturisha. Tushazoesha watu kuwafuturisha. Siku nimekaa na mke wangu kule Kiwalani Markazi, kipindi hicho nina mke mmoja tu. Nikasema leo watu watakuja kufuturu, alafu si tupo karibu na Markazi. Basi kila wanavyokuja kufuturu, kila siku mtu akija anamwalika mwenzie, hasa watoto. Siku hiyo bwana kumejaa, hatuna cha kupika hata shilingi 10. Akanambia kawaambie mapema. Nikamwambia hata sisemi, Mungu ataleta. Umeona? Ala, mara kukaingia 2000, sijui ilitoka wapi. Nilikuwa nasomesha hizi lugha lugha hizi, sijui poshto nini. Mwanafunzi mmoja akaja kunipa hela fomu. Asema hiyo 2000 inatutosha sisi, daku lenyewe mwanga mwanga. Nikamwambia sasa hii 2000 tutawapa wao, sisi tutajifungia ndani, afu tutakunywa maji, tutajifanya tumefuturu. Hicho hicho cha 2000 kipikwe, ngoja nikalete miogo sasa hivi ya 500 hapa. Ananiambia mke wangu, afu sisi hatufuturu. Nikamwambia tukinywa maji ndio tushafuturu sisi, wewe subiri. Basi nikaitwa markazi bwana. Kumbe kuna mtu Mungu kambariki, sijui ametoka kwa Salum Bakhresa, Mungu awalipe. Kaja kisirisiri bwana, kila aliyemkuta markazi kalala, huyu anampa 500,000. Basi nikapewa milioni 2, alafu nikapewa viroba vya chakula na tende, alafu kukaa kumetoka biliani kutoka mjini, nikapewa biliani nyingi hiyo. Yaani nikasema watu wa leo mbona wachache, waongezeke. Basi walikula waliacha na wakabeba. Nikamwambia sasa hapa mke wangu haitotokea tena, usije siku nyingine. Yaani wewe hata nikifa hii ama aliendeleza. Alafu wewe umeshindwa, sema wewe Mola wa Asumani, hawa watu leo watakakula walishe, alafu wewe nenda zako. Mungu ataka tu ile amali yenye kudumu. Basi nikwambie ni siri, hiyo ndo mara yangu ya kwanza kushika milioni 2. Ndo mara ya kwanza. Kila saa tukilala kitandani unazifunua, zipo au zishapeperuka. Si unajua ile hela ya kusikilizia ile. Hatari kweli kweli. Alafu haitumiki make mafuta manini, tumepewa. Tumepewa. Na simu ya kheri bwana, naambia, nimeambiwa mara tatu unaitwa bwana, unaitwa huko markazi bwana. Sema, Sheikh muda wenyewe wa kufuturu. Sheikh unaitwa. Nikasema, usikatae mwito, kataa utumwa, acha tu niende. Hao hata wanaona muda wa kufuturu. Yaani ninafika nafanya kufokewa. Sasa unachelewa muda wote, vyakula vyako hapa sitaka tukafuturu. Sema ala. Ningekuwa najua ningekuja haraka haraka kweli kweli. Ningekuwa mnajua na vihitaji, ambia eti ananipa Sheikh, kama uvihitaji tafuta mtu umpe bwana. Mimi siku yako tumeshikilia tokea saa 10 waitwa uji. Jamani ndo nakuja hivi. Alifurahi sana siku hiyo mke wangu. Nikamwambia kufurahia kuishia hapa. Akhera kwa hili pia tutafurahi sana. Allah tufahamishe inshallah. Naomba nitoe ikram nyingine lakini imekaa kibiashara. Mimi ndugu yenu nimegundua miti kama 7. Nimegundua miti 7. Hii miti 7 kwa msaada wa Allah ina msaada na jamii. Mtu akiwa anaugua maradhi hayo, embu mlete kwangu apate hiyo miti 7. Mti wa mwanzo ni mti ambao umechanganywa vitu kama 4 au 5, ambao unatibu maradhi ya figo kabisa. Hata kama mtu amefanyiwa dialysis anatolewa kwa siku chupa 10. Wapo watu waliokuwa wanatolewa chupa 10, hii ikawasaidia, na mafuta yake ambayo mtu anatolesha sumu. Hii ni mti wa kwanza, dawa ya figo pamoja na maini.
Mtu alovimba tumbo, macho ya njano, miguu imejaa, hebu niletee huyo mtu kwa uwezo wa Allah. Mungu akikufungulia si pesa tu, hata akikupa njia za kuifikia jamii na kuiopoa, hilo jambo kubwa sana hili. Fa amma man a'ta wattaqa wasaddaqa bilhusna fasanuyassiruhu, yani mambo ya dini kwako yatakuwa mepesi, unapata njia za kuikaribia jamii. Ukitoa wakati, mali na nafsi, firighil wakti, kwa ajili ya Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakupa miongoni mwa vitu atakavyokupa, mambo ya dini kwako yatakuwa mepesi. Sasa mimi mtu kama ilikuwa ni sababu ya kupona figo na matatizo yake kwa kumpa hii dawa, hata angenipa pesa kiasi gani, ufikiri ataacha kunishukuru? Ataacha kuniombea dua? Asiwe Muislamu ataniombea dua. Naye mzee ashaniletea watu karibia 200, si Muislamu kabisa, na alikuwa akitumia vitu vikali. Hivi vitu vikali vinaondosha watu sana. Basi nimempa hii chupa moja, alhamdulillah, mzima wa afya mpaka sasa hivi. Dawa ya kwanza. Dawa ya pili haijaletwa, maradhi ya kisasa, kumtilia mtu nguvu na kuongeza power ya CD4 kupanda. Mmea wake ni mmoja au ni miwili. Mmoja unaochanganywa na jani la mgomba, chupa yake mfano wake, hebu kailete majumua la mradhi, tutaionyesha kwa mfano mwishoni. Wacha iletwe, utaoneshwa. Mmea mwingine, matatizo ya moyo wa aina yoyote, presha imepanda, moyo umejaa na mafuta, moyo umetanuka, hii dawa ni kiboko mno. Huu nao ni mmea wenye miti 6. Kwa hiyo wale watu ambao wanasumbuliwa na tatizo la moyo, moyo ni ugonjwa mbaya, na moyo unashika vijana, watoto wadogo, hawajaoa, hawajaolewa. Kwa hiyo pia mtu akiwa na ishu hiyo, mleteni. Dawa zetu za kiasilia zipo. Ardhi ina baraka, na zote hizi ni ardhini. Yaani usisikie madini kwamba ni Tanzanite peke yake na almasi, hata mimea hii ni madini hii. Ishu ni kuujua tu ule mmea formula yake. Lakini kuna mimea leo kama Mungu atakuafikisha utakuwa tajiri, maana utagombaniwa duniani. Kwa sababu sasa hivi watu tunaishi kwa maradhi mengi. Mmea mwingine, haya maradhi yanatajwa hivi lakini mabaya kwa sababu yanaleta maradhi mengi. Madonda ya tumbo, ulcers. Vidonda vya tumbo ni mtu ambaye anaweza akamka tumbo likavimba sana, hajisikii kutoa hewa yoyote, si kucheua, lakini limekaza mpaka figo zinauma. Hata atumie njia gani halishuki mpaka mtu huwekewa kioo. Kuna baadhi ya watu usiku analia, tumbo limejaa, tumbo linapasuka, anawekewa kioo lishuke, lakini hawajui sababu nini. Wanajua ugonjwa mkali ni ulcers. Sasa wewe ukiwa na ulcers alafu ukala chakula cheupe kama wali au ukala chipsi au ukala kitu chenye siki, yani vitu yani ulali ndo inaanza gesi inajaa na haina pa kutokea, waweza ukaondoka kwa dakika. Yani madonda ya tumbo yasikie hivi hivi, yana mambo mengi, mpaka mgoro, mpaka bawasiri. Watu wengi maskini hawana heshima. Wanawake ukiwakashifu hufurahii, yamejaa mabawasiri sababu ya hizo ulcers. Tunadhalilika ni hivyo, Mungu katupa nguo tu, lakini watu wagonjwa. Kwa hiyo pia mtu ambaye ana madonda ya tumbo sugu, alhamdulillah, hii hapa tunasema kama walimu wa dini tunasema sehemu ya dini hii nayo. Maana kuna vitu unaongea utafuta riziki, lakini pesa zina mwisho wake. Kuna pahala tusaidiane. Mimi ningekuwa na jeuri, ningewapa watu bure tu. Ningewapa watu bure kabisa. Lakini sema tu ile jeuri sina. Lakini nilimuomba Mungu katika dua, inshallah atazikubali, unipe uwezo ije kufikia baadaye. Yani mimi nitengeneze dawa afu niwape watu wanywe bure tu. Wanywe bure tu. Nigharimikie kopo peke yangu, stika peke yangu, posta peke yangu, niingie polini na magari yangu, nisombe maviroba, wanaofanya kazi niwalipe na watu waje kutumia hizi dawa. Naomba Mungu aniafikishe katika hilo. Dawa nyingine ambayo ni hii nimeiagiza, ule mmea niliokutajieni ni huu hapa. Yaani mtu mwenye mashaka, hata mwenye damu chafu, mapele, allergy, ayo maukimwi hayo, CD4 zimeshuka, yuko hoi taabani. Hii chupa moja tu hii.
Chupa moja hii habari zake nzito. Dawa ya mwisho, na nitawaomba inshallah ndugu zetu siku moja waende na mimi porini. Dawa ya mwisho inapatikana chini ya ardhi kama madini. Hivi utafikiri viazi vitamu kwa sababu vimemenywa. Hivi si viazi ndugu zanguni. Hivi si viazi, hii ni mizizi. Huu mti huu, yani mtu unatoa sumu ya nyoka. Mtu along'atwa na nyoka sasa hivi, akila mti hivi sasa, yani sumu zote dakika zinaisha. Yani mti wenyewe, yani baridi, hauna uchungu, hauna testi yoyote. Waweza ukadharau ukasema si dawa. Huu mti huu. Nikwambieni siri. Nikwambieni siri. Mniombee Mungu. Nimepata formula nyingi za dawa za sukari na mimi ninayo. Sawa. Huyu alonipa hii Muislamu mwenzetu, lakini hajanipa bure. Aliniambia, shekhe, nipatie milioni 2 nitakuonesha dawa. Sawa. Yani safari hii ujuzi wa dawa ya diabetes ya sukari kuingia chuoni kwake milioni 2. Yuko mzee mmoja, kuna dawa moja watu tunahangaika na wengine tukifanya khidma hii, hata ukipata kijipikipiki wanaona kama unaihujumu dini, wakati watu wapo kazini. Yuko mzee mmoja, kuna dawa moja tu, yani ili anioneshe niko Pugu na leo ni Ijumaa, aliniambia, shekhe, unafundisha Waislamu, unafundisha Wakristo, unafundisha nani? Hakuna ujuzi wa bure. Hakuna ujuzi wa bure. Mimi hiyo dawa nitakusomesha. We kama utatoa bure, shauri yako. Lakini kwanza nataka uniletee bati, nafikiri kama 80 hivi. Imetejiwa vitu kibao milioni kadhaa hivi. Eti hiyo dawa ni ngamia, nataka niingize kwa media na watu waone, iwe sada. Ambia, pamoja na yote njoo upate hii elimu. Ikabidi nitekeleze sharti bwana, nikaisoma ile dawa na akanihurumia kidogo. Alipoona baadhi ya posters ambia, lakini wewe mbona waharibu dawa waachia? Hata alonielekeza hii akanambia, lakini shekhe uwe na siri bwana. Maneno sawa sawa. Sasa simsemei vibaya. Simsemei vibaya kwa sababu bado kwanza hajanipeleka, asije akaacha kunipeleka kabisa hiyo sehemu. Ila mimi sikuangalia alichokihitaji. Nimetizama msaada. Kuna mzee mmoja nilimfanyia matibabu ya figo. Huyu mzee kapona kabisa, huyo nilomsema. Ana sukari. Na mimi ninayo dawa ya sukari inateremsha vizuri. Lakini ni ile ambayo haina sharti, haina kwamba mtu sijue akiwa na hiki asiitumie. Maana kuna dawa zina changamoto. Kuna dawa nilitaja wiki iliyopita inaitwa Amla. Inakupa faida. Ingia Google, andika Amla. Hii Amla inaitwa nini? Aliamza. Ile Aliamza, yani mtu yoyote mwenye corona haitibu siku tatu, siku mbili kwishilia mbali. Hilo la kwanza. Mtu yoyote mwenye kensa yoyote mara moja. Lakini changamoto yake, mtu mwenye vidonda vya tumbo vinaamka, ndio changamoto yake. Lakini sasa dawa hii haina changamoto. Mzee wetu yule nilimpa, nilivyompa akasema, shekhe, kama hujalipa lipa. Wacha nikuoneshe kitu kimoja. Shekhe, samahani mwanachuoni wangu nakusumbua, nipe. Mzee alivyokuja, nipe hii Brenda, nipe hiyo Brenda. Alivyokuja mzee wangu huyu, maana ile dawa nilivyopewa, nikamwambia nimeletewa mizizi mingine, maana ile dawa itakiwa isagwe. Nikamwambia Brenda yangu imeungua. Umenisikia? Yule mzee akanambia shekhe nakuja. Alivyokuja, umeona hii? Akaniletea boksi la Brenda, amenunua 400,000 kasoro 20,000. Hizi hapa. Huyu mzee si Muislamu. Kaniletea hii Brenda. Yaani mimi namwambia bwana mmoja, ambia bwana Brenda hiyo tunaambiwa ulete shilingi 35,000. Nikamwambia mwambie si mashehe bwana, 25,000 atufanyie bwana, ikasukwe upya, maana Brenda yetu ilikuwa kama ya 400,000. Yule mzee naona kesho kaja na box ya Brenda. Si Muislamu. Si Muislamu kabisa. Alivyokuja na box ya Brenda, ambia shekhe, kwanza hiyo dawa ukainunue haraka, kwa sababu mimi sukari imefika 5, ilikuwa kubwa haijai kushuka. Hii dawa kaichukue. Lakini la pili, we si mtu wa kukosa Brenda, ulivyonitibu. Nikiwa na uwezo hata wa gari nitakuletea. Ameniletea hii hapa.
Ameniletea hata Sheikh Omar ni shahidi. Kuna mtu tukafuatilia dua zetu, kakaa hapo, tumekaa na Sheikh Omar. Sheikh Omar anashangaa, Sheikh Omar Almasi, yule mtu kaja kunipa mimi hela. Si ya nini, ya asante tu. Sasa Sheikh Omar wengi yao hasa hao wanaopona hawana idadi. Alafu maradhi asianze mbali, humu humu tulozungukana hapa. Yaani wewe njoo uchukue dawa afu utaniambia. Katika ukoo wetu nasema jambo hili japo kwa si zuri. Hapa niko na anko wangu wawili watatu nao hapa. Tulikuwa tuna ndugu yetu katika ukoo wetu. Nisikilizeni vizuri. Huyu ni mjomba wangu, yule mjomba wangu alikuwa amelazwa Mwananyamala hospitali ya kiserikali. Inafanya vizuri. Tunamchangishia katika ukoo kwa sababu anatapika damu, anaharisha damu. Ni ndugu yetu sisi. Umeelewa sawa? Anaumwa kweli kweli, anaumwa sana. Mimi nikaelezwa zile habari. Mimi sikuelezwa kwamba shekhe dawa, wanasemaga nabii hakubaliki kwanza kwao mapema, sio? Sikuelezwa dawa. Maanake si kwamba wamedharau, lakini hii issue itawezekana hii? Maanake mtu kashakuwa ACU yuko hoi taabani. Nikaambiwa hivi, mjomba na wewe mchango wako ili ndugu yetu afanyiwe cha kufanyiwa na madaktari na hivi, na ashafanyiwa sana lakini hajapata nafuu. Mimi nikasema mimi mchango nitatoa, lakini mbona hiyo issue mimi naiweza, si madonda ya tumbo tu, mbona mimi hizo dawa ninazo. Dawa hii hapa moja tu nilimpa, hii hapa, hii hapa. Nikamwambia mpelekeni hii dawa, mpeni, mpelekeni hii dawa, mpeni. Alipopelekewa hii dawa, kilichofuatia ni shukurani, kashato kwa hospitalini mpaka leo anafanya kazi zake mzima. Na wakati watu walikuwa wanasikilizia saa 2, saa 3, saa 5, saa ngapi. Ukimhuisha mtu mmoja fakaannama ahya nasa jamia, sasa umefufua dunia nzima. Sasa yule peke yake ananitosha mimi kunipa ugali kwa zile fadhila zake, kwa sababu hajafariki familia yake, familia yake inaendelea kupata fadhila zake. Kwa hiyo pia hii ni ibada kubwa. Kwa hiyo nataka kusema tu jamani, japo mnatupa pesa, njooni mpate dawa pia za kweli, mpate uzima wenu. Sasa pia msituwataki, mtuombee dua Mungu atuongezee umri. Yuko ndugu yangu mdogo wangu aitwa Saleh Muhyiddin, siku moja anakuja kunaambia, ala Sheikh, hivi unaangalia kwa comment? Nikamwambia kuna nini? Ah, Sheikh unakula dua mashallah. Nikamwambia dua lazima nipigwe. Yaani mimi hata nisipojiombea nitaombewa tu. Huyo Sheikh Saim Mgwa mwenyewe ananiombea dua. Kwani haniombei dua? Ananiombea. Yaani muulize Sheikh Omar na Sheikh Saim Mgwa, nani anatamani nife sasa hivi? Sasa Mungu mweke mweke. Au naongopa jamani? Bwana. Lazima kula dua.
Ingekuwa tuna rufaa pia tungesema.
Ewa, Sheikh Katani huyo hapo. Sheikh Katani ananiombea dua kweli kweli. Khairun nas anfa'uhum linnas. Mbora wa watu ni yule anayewafaa watu. Namuomba Mungu anijalie nitumike katika tiba, katika uhai, katika mambo mengi kabisa. Cha kwangu ni hiki, na mwingine ana uwezo wa kuonesha chake. Hatujapinga cha wengine, maana wengine sasa unaona bwana majambo yake yote nilichokiweza mimi ni hichi. Nilimsikia Sheikh Nuruddin Kishki. Unajua mtu yote anayefanya kheri mazongi anapata. Sasa dawa zake zinapingwa pingwa na anaongea vizuri. Alisema neno moja nilijifunza kutoka kwake. Alisema alhamdulillah, kama tunasema sawa au hatusemi sawa au tunafanya mashindano ya Qur'ani kama ya kwetu sisi, basi tulichokiweza sisi ni hichi, na nyinyi onesheni mnachokiweza. Si lazima upinge changu, fanya na wewe cha kwako. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal, alhamdulillahi rabbil alamin. Namba zetu zinapita. Sijamaliza bwana. Kwa hiyo bwana, hii ni dawa ya sukari itakuwa inapatikana popote pale ulipo. Inshallah itakuwa mfumo katika stika hii hapa. Manake nasema hivi, mtu anapiga screenshot anasema naomba dawa hiyo, basi yenyewe inaitwa Shajaratan Yaqatini. Na hii ya maradhi haya ya kisasa haya sielezei mkaniandama sasa hivi, lakini mtu aliumia hebu aje apate ikopo. Inaitwa Majmua al-Amradh, na hii ya madonda ya tumbo inaitwa Amradhu Batinia, na hii ya moyo inaitwa Qalbun Maridh, na hii ya kidney na maini inaitwa Al-Kidney, na mafuta yake ya kuondosha sumu inaitwa Azaiti Mujarrabu. Mwenyezi Mungu atujalie kila kheri.
Na hatuna dawa hizi, tunazo zingine, lakini na huduma ya dua pia tunafanya maombi mbalimbali. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Wa ila huna yakfi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.